إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia swala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora. Hakuna kiumbe bora kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile naihusia nafsi yangu na nawahusia vile vile katika kitendo cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kufika katika sehemu iliyotukufu, nyumba katika nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alkiram alahibba, ama mada tutakaozungumza leo katika mimbari hini itafungamana na neno as-sidq. Tutazungumzia ukweli, kuzungumza ukweli kwa Muislamu, kufungamana na ukweli kwa Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mulioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na wenye kuzungumza ukweli, mfungamane na wale wenye kuzungumza ukweli. Hapa Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, kwanza akasema wale ambao kwamba walioamini. Allah hakusema Waislamu, kasema wale walioamini. Kuna tofauti ya mu'min na Muislamu. Si kila Muislamu ni mu'min, bali kila mu'min ni Muislamu. Kwanza mtu huanza na daraja ya kuwa Muislamu kisha akawa ni mu'min, kama aya alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qalatil a'rabu amanna, walisema wale mabedui kuwa sisi tumeamini. Kul lam tu'minu, Allah akawaambia nyinyi hamjaamini, walakin qulu aslamna, bali nyinyi semeni mumesilimu. Ibadallah, ana tafsiri aya hii Imamu Saadi, wakunu maa sadikin, kuweni pamoja na wenye kuzungumza ukweli, ai fi aqwalihim, katika matamshi yenu, Wa af'alihim, na vitendo vyenu, wa ahwalihim, na katika hali zenu. Imamu Saadi anasema hapa Allah kusema wakunu maa sadikin ni kuwa wewe Muislamu uwe tayari kuzungumza ukweli katika maneno yako, uwe tayari kuzungumza ukweli katika vitendo vyako, uwe tayari kuzungumza ukweli katika hali yoyote itakayokupata, uwe tayari kuzungumza ukweli. Ibadallah, katika hadithi ya Ibn Mas'ud asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna sidqa yahdi ila albir, kwamba kuzungumza ukweli kuna kupelekea wewe katika wema, kufanya yale yaliyo mema. Kule kuzungumza ukweli kuna kupelekea wewe kufanya mambo yaliyo mazuri. Tukitafsiri neno albir, nini maana ya wema? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatafsiri neno hili albir, wanasema ni ismun jami'un lilkhairi kulli. Wanazuoni wanasema albir ni kalima, ni neno ambalo kwamba lilobeba kheri zote. Ikiwa wewe wazungumza ukweli, basi litakupelekea kwenye wema, na wema hili bir ni kila kheri, ni jina lilokusanya kheri zote. Wa inna albirra, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema, anasema yahdi ila aljanna, linakupelekea wewe peponi. Wa inna arrajula, hakika ya mtu, la yasduqu, atazungumza ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, huyu mtu itakuwa tabia yake yeye ni kuzungumza ukweli mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atamwandika kuwa huyu mtu ni mzungumzaji ukweli. Angalia sharaf, ndugu yangu Muislamu, kuandikwa na Allah mbele ya Allah kwamba wewe unazungumza ukweli. Kisha Mtume anaendelea katika hadithi hii, wa innal kadhiba, na hakika ya uongo, yahdi ila alfujur, inakupelekea wewe kufanya maovu. Kule kuzungumza uongo kunakupelekea wewe kufanya yaliyo maovu. Wa innal fujura, na yale maovu, yahdi ila nnar, yanakupelekea wewe motoni. Mtume anaendelea anasema, wa inna rajula, na hakika ya mtu, la yakdhibu, atakuwa tabia yake ni kuzungumza uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atamwandika mtu huyu ni muongo. Angalia hasara kubwa kuandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe unazungumza uongo. Hadithi hii alitilia mkazo Imamu Nawawi, anaelezea hadithi hii, anasema alhaqu ala taharru sidq wa huwa qasduhu wal-i'tina'u bihi, nao ni kile kitendo cha kulazimiana, wa huwa qasduhu, na kukusudia, wal-i'tina'u bihi, na kuupatiliza ule ukweli. Ikhwata alkiram, kwamba utakapoitokea watu wanataka ushahidi, utaupatiliza ukweli? Ya kutokea yakatokea, ukawa wewe ndio ulioko pale na kukotakana ushahidi uelezee, je, utakuwa tayari kuelezea ushahidi? Imamu Nawawi anasema ni uupatilize ule ukweli, uwe tayari kuelezea ukweli yale ambayo kwamba yatakayotokea. Ikhwata alkirami alahibba, hakika ni lazima kwetu sisi kufungamana na wale wenye kuzungumza ukweli, na ni wajibu wetu kujiweka kando na wale wanaozungumza uongo. Mfano, kwa wale wanaomsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah ana mtoto, hao ni wajibu kwetu sisi tujiweke kando nao. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anajitakasa, anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna kitu chochote kinachofanana na yeye. Ibadallah, kisa kinachopatikana katika Sahihaini ambacho kwamba ni cha sahaba Abu Sufyan na mfalme wa Roma ambaye kwamba ni Herakle. Kisa hichi ni maarufu.
Mfalme wa Roma Herakle siku moja aliweza kumuuliza Abu Sufyan, mimi nasikia huko katika dini yenu kuna mtume. Mtume gani huyo? Madha yaamurukum, huyo mtume wenu anawaamrisha nini? Mfalme wa Roma anamuuliza Abu Sufyan. Abu Sufyan akamjibu akasema, ubudullaha, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha sisi tumwabudu Allah, wala tushriku bihi shay'an, wala tusimshirikishe yeye na kitu chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, na tuache yale wanayosema baba zetu. Wayamuruna bisalati wasidqi, na vile vile mtume wetu anatuamrisha sisi swala na kuzungumza ukweli. Wala afafa wasila, na vile vile kujizuia kufanya machafu na kuunganisha kizazi. Huyu mfalme alimuuliza Abu Sufyan, na mahalu shahid tunapotaka sisi ni hapa kuwa kumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake ambao kwamba ni masahaba juu ya kulazimiana na ukweli. Ibadallah, tutie fahamu kwamba pindi wanapofundishwa masahaba ni mpaka sisi tunaingia ndani kwa hao wanaofundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kufungamana na kuzungumza ukweli. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, ma huwa sidqi, alipokuwa akielezea ukweli, nini maana ya sidqi? Sheikh Uthaymeen anaelezea na kusema as-sidqu huwa mutabaqatu al-khabar lilwaqi', nao ukweli ni kuafikiana habari na uhalisia wa jambo. Wa kama yakunu sidqu fil aqwali, kama inavyokuwa ukweli katika matamshi, fahuwa fil af'ali, vile vile ukweli uwe katika vitendo vyako. Wa huwa an yakuna al-insanu, nawe ni awe mwanadamu, batinuhu, ndani yake, muwafaqatan lidhahirihi, yawe sawa sawa na yale yaliyomo ndani yake, kwamba yale unayozungumza ibadallah na yale unayoyatenda yawe sawa sawa. Usiwe unafanya vitendo ambavyo kwamba si vizuri na huku ukijidai unazungumza ukweli. Hapo Sheikh Uthaymeen anasema la, yawe sawa sawa yale yaliyomo ndani ya mwili wako na yaliyo nje yawe sawa sawa. Bihaithu idha amila amalan, kwa namna ambayo kwamba mtu atakapofanya amali, yakunu muwafaqan lima fi qalbi, yanaafikiana na moyo wake. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu anasema kwamba ukweli ni watu yale matendo yao wanayoyafanya na matamshi yao yawe sawa, yasiwe yanapingana. Ibadallah, ikiwa wewe unashikamana na kuzungumza ukweli, basi katika vitendo vyako viwe vya ukweli. Ndugu zangu Waislamu, kuna tanbih moja nataka kuisema kwa wale ambao kwamba wanapokea message katika mitandao hini. Ukapokea message ukaambiwa ukifanya hivi mara kadhaa utapata hiki mara kadhaa, kama alivyosema Mtume. Ibadallah, na ukiangalia kumbe yale maneno si ya Mtume, na pale chini kama ilivyoandikwa as received, alafu na wewe ukanini ukashare, ukamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni uongo ambao kwamba utakupelekea wewe motoni. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kwamba yule ambaye kwamba ananisingizia mimi kwa maksudi, basi ajiandae yeye na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, uongo ambao kwamba uliweza uliokithiri kutokana na uongo tulioutaja wa kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao kwamba wanaona pengine si uongo, watu wanazungumza uongo katika biashara zao, watu wanafanya biashara na huku wakitumia silaha yao uongo. Na wanazuoni wanasema kuwa uongo ni silaha ya sheitani. Uongo wanaotumia katika biashara, mtu pengine biashara yake ina ila na hasemi, hatamki, Ama bidhaa zake au nyanya zile sokoni, anachukua ziliyoko mbovu anaziweka chini, na yule anayekuja kununua hamwelezei kuwa hizi nyanya zina kasoro, ama hii mali yangu ina kasoro, ama hii ni mali yangu siyo asli, siyo original, hii ni mali yangu ni feki. Sasa watu wanatumia uongo, anakuhadaa na kukudanganya, bwana, hii mali mimi nimeitoa sehemu fulani na hajaitoa sehemu hiyo. Sikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema juu ya hawa wenye kuzungumza uongo katika biashara zao. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albaiyani bilkhiyari, wale wenye kuuziana wako katika khiyari, ma lam yatafarraq, bado hawajaachana, wako katika kuchagua. Fa in sadaqa, basi wakaambiana ukweli, wabayana, na wakaonyeshana ile biashara, burika lahuma fi bai'ihima, Allah tabaraka wa taala hutia baraka katika ile biashara. Kwa nini sisi twalalamika kuwa mizigo haitoki, wateja hakuna, biashara haziendi, maisha magumu? Ni pale uongo tunapoutia katika biashara zetu. Unamdanganya mtu, Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha mkono wake, Allah tabaraka wa taala anaondosha baraka zake katika ile biashara. Wa in kadhaba, na hawa watu wawili katika kuuziana wakazungumza uongo, huyu mwenye kuuza akazungumza uongo kumwelezea yule anayenunua, wakatama, na akaficha ile aibu, kama tulivyosema mfano wa nyanya, tomato. Muhika barakatu bai'ihima, Allah subhanahu wa ta'ala huondosha baraka katika ile biashara. Muttafaqun alayhi. Ikhwata alkirami alahibba, wangapi katika sisi ama baadhi yetu ambao kwamba tutumia uongo katika biashara zetu? Ni juu yetu sisi Waislamu tuache haya tunayoyafanya katika mabiashara yetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuweka mkono wake, Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka yake katika biashara zetu. Ikhwata alkirami alahibba, vile vile kwa wazazi wetu kuna uongo ambao kwamba ningependa kuugusia wazazi juu ya watoto wao. Mzazi asubuhi anatoka nyumbani, anamwambia mtoto, mzazi anakwenda katika mahangaiko yake kuhangaika, mtoto analia, ana shauki ya baba yake mzazi, anamwambia mimi narudi sasa hivi. Kumbe yule mzazi harudi sasa hivi, amedanganya. Nikirudi mwanangu jioni nitakuletea peremende. Akirudi baba mikono mitupu, hajui kama huyu mzazi amezungumza uongo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika nyumba ya Abdullah ibn Amir. Mamake Abdullah ibn Amir akamwita Abdullah ibn Amir, njoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mama, ulikuwa wamwita wataka kumpa kitu ama wamwita tu? Yule mama akasema, nilikuwa nataka kumpa tende Abdullah ibn Amir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau kama ulikuwa wataka kumwita na humpatii kitu, basi wewe umeingia katika wale wanafiki. Kwani kuzungumza uongo ni katika sifa ya wanafiki, ikhwata alkiram. Kuzungumza uongo, maneno yako ya uongo ni katika sifa ya wanafiki. Katika zile dalili tatu alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama alama tatu za mnafiki, ni kwamba mnafiki akizungumza yeye maneno yake ni ya uongo wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema juu ya wale wanafiki. Wanafiki ni watu gani? Wanafiki ni wale wenye kuzungumza uongo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wanafiki walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twashuhudia kwamba wewe ni mtume, na Allah anasema mimi najua kama wewe Muhammad ni mtume.
Wao wanafiki walikuwa wakisema kwamba sisi tunajua wewe ni mtume, na Allah anasema mimi najua wewe ni mtume. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni warongo. Kwa hivyo ikiwa wazungumza uongo, hushikamani na ukweli, hukai pamoja na watu wa kweli, wewe unayo sifa ya unafiki. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke kando na sifa kama hii. Ibadallah, kuna kisa kingine ambacho kwamba hata kinasomeshwa katika madarisi yetu vile vile, kisa cha Ka'b ibn Malik. Walikuwa watatu, Ka'b ibn Malik na Hilal ibn Umayya na Murar ibn Rabi'. Hawa walikuwa masahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kutangaza jihad, akawaambia masahaba, haya watu watoke kwenda jihadi kupigana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda jihad. Alivyomaliza jihad kurudi, kuna wale ambao kwamba hawakwenda kwenye jihad, wakawa wanamwelezea Mtume, bwana Rasulullah, mimi nilikuwa mgonjwa. Sahaba huyo akija, bwana mimi nilikuwa na kadhaa, nilikuwa na kadhaa. Sasa ilipofika kwa zamu ya Ka'b, Ka'b anatetemeka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anamwambia sikiza Rasulullah, mimi sikwenda jihadi, sina dharura yoyote, ni mimi tu, sisi unavyotuona mimi na hao wenzangu wawili hatukwenda jihadi, hatukutaka tu ya Rasulullah. Mtume akasikiza yale maneno, kisha akamwambia maswahaba, waona hawa watatu hawa wamezungumza ukweli. Wale wakaulizwa, kwa nini mmezungumza ukweli mbele ya Rasulullah? Akasema sisi tunajua mtume anateremshwa wahi, vipi tudanganye sisi? Mtume akawaambia ondokeni hapa, na mimi siwezi kusema kitu chochote. Hii kadhia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atakayoijibu. Subhanallah, kina Ka'b na wenzake waili ikafikia takriban siku 50 hawazungumzi na watu, ikawa wametengwa, wakapata udhalili, wakawa sokoni wanapokwenda mpaka majumbani, kina Ka'b hawazungumzi na mtu, kwa sababu Mtume aliwaambia ondokeni nyinyi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzie hii kadhia, mimi sitosema chochote. Hao walipata shida baada ya kuwa wamezungumza ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupita siku 50 Allah akateremsha aya ya kuwakomboa hawa watatu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu ambao kwamba waliwachwa nyuma, hatta idha dhaqat alaihim al-ard, mpaka ardhi ikawa finyu kwao, ardhi wakaiona ni ngumu kwao, bima rahubat, na kuwa ardhi ni kubwa na ni pana, wadhaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao zikadhalilika mno, watu hawazungumzi nao, wao watatu ndio wanazungumza. Wadhannu an la maljaa min Allahi illa ilayhi, hawa mabwana watatu wakaona hakuna sehemu ya kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma taba alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia mlango wa toba. Liyatubu, hawa mabwana watatu wakatubu. Inna Allah huwa tawwabu rahim, hakika Allah ni mwingi wa toba na mwenye huruma. Ibadallah, hawa waliweza kuzungumza ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akawatakasa ndani ya Qur'ani kwa kuzungumza ukweli wao baada ya kupata dhiki, lakini waliweza kuzungumza ukweli. Mahma kana, ibadallah, zungumza ukweli ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, usiogope mtu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote uzungumze ukweli, ibadallah. Ama alama za kumjua mtu anayezungumza ukweli, tutamtambua vipi huyu kuwa anazungumza ukweli? Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao kwamba wao wanashikamana na uongo, unaweza kumtambua huyu ana sifa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa maslahi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, kuna watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa maslahi. Fa in asabahu khairun, wao wanapopata kheri hawa wanafiki wenye kuzungumza uongo, Itmaanna bihi, wao huwa watulivu. Wa in asabatuhu fitna, na watakapopata misukosuko, inkalaba ala wajhihi, wao hugeuza uso wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Khasira dunya wal akhirah, hawa wamepata khasara duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, hakika huku ni kupata khasara kuliko wazi. Hapa bimaana wale wanaomwabudu Allah na wenye kusema ukweli ni wale ambao kwamba wameshikamana na ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwafikia wao yaliyo ya shari na ya kheri, wao wako tayari kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kuna nyuso za watu huwezi kuwatambua kama huyu bwana ana matatizo ama huyu bwana ana furaha. Unaweza kumwona mtu ana furaha anacheka, kumbe anayo dhiki. Sasa mwenye kuzungumza ukweli huwezi kumtambua yeye, akipatikana na kheri yuko katika msitari, akipatikana na shari yeye habadilishi njia. Ibadallah, ama alama ya pili ya kumtambua yule ambaye kwamba anaizungumza ukweli, yeye huipa dunia mgongo. Yeye saa zote anaipa dunia mgongo yule anayezungumza ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo hii ni dunia, yuhibbaka Allah, Allah atakupenda utakapoipa mgongo hii dunia. Kando na starehe na majumba na magari makubwa makubwa, lakini utakapoipa mgongo Allah tabaraka wa taala atakupenda. Vile vile akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wazhad fima aidi nnasi, na wape mgongo ama ipe mgongo ile mikono ya watu, yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Ukijiweka kando na mikono ya watu, Allah tabaraka wa taala atakupenda. Tumesema ni alama mbili za kumtambua yule mwenye kuzungumza ukweli. Ya kwanza ni yule anayeshikamana katika ibada zake akipatikana na kheri na shari, na ya pili tumesema ni yule mwenye kuipa dunia mgongo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi masabihu al-ghurar. Amma ba'd, faya ibadallah, i'lamu anna Allah amara biamrin bada'a fihi binafsi وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنس، فقال تعالى مخبرا وآمرا وتشريفا لقبر المصطفى وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم محصيها لكم ثم وفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه، والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قلوبنا ويسر صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك وفقنا لما تحبه وترضاه، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.